Ya karibuni tena, kama tulivyoarifu kwamba baada ya muda mfupi tutakuwa tuna wageni wetu kwenye studio. Ni vijana watanashati, very young vijana. They need to tell us their age if they are comfortable.
Yeah.
Kwa hiyo karibuni sana wageni wetu. Nianzie na mkono wangu wa kulia. Naomba kwanza kabisa ujitambulishe wewe ni nani na umetokea wapi?
Okay, asante sana.
Yes, karibu sana.
Asante. Kwa majina mi naitwa Blaze Justus Nchia. Blaze ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia Blaze ni mjasiriamali so far, lakini kubwa zaidi Blaze ni mwanzilishi wa Impact Makers Tanzania.
Okay.
Yeah, asante.
All right. Sasa nilitaka nijue hapo hapo. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Wewe ni mwanafunzi, lakini pia umetuambia ni mwanzilishi wa Impact Makers.
Ndio. Yes.
Tunatamani kujua Impact Makers ni nini na mnashughulika na nini?
Okay. Okay, asante sana.
Yes.
Impact Makers basically ni taasisi ya vijana, au unaweza ukarefer pia kama movement ya vijana ambao wameamua kuishi maisha ya kitofauti na yenye maana, yenye kuleta mchango kwenye jamii zao, kuacha alama kwenye jamii zao.
Yeah. Yes. Yeah.
So kama vijana tunajiita Impact Makers kwa sababu tunataka kuleta impact. Impact kwa Kiswahili sijui nisemaje, ila ni kama athari chanya. Kwa hiyo popote pale ambako tunaona tunahitajika kwenda kuleta athari chanya, basi tupo tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumesafisha fukwe za bahari, tumetembelea vitoto vya kulelea watoto. So far tumetembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili pia, tumepeleka zawadi, tumepeleka mahitaji mbalimbali, lakini tumefanya fundraising jogging as well.
Yes. Yeah.
Tumejitolea damu, naweza nikasema hivyo, yeah.
Yes. Yeah.
So tunamshukuru Mungu so far. Kwa kifupi naweza nikasema hivyo kuhusu Impact Makers.
Mimi unajua, kabla sijaenda upande wangu wa kushoto, kwa sababu najua of course mmekuja wawili na I believe kuna mambo mengi tunatamani tuyazungumze.
Yeah. Yes. Ndio.
Umesema umetoka kwenye shirika ambalo linajifahamika kama Impact Makers.
Yes.
That's a very powerful slogan. Sijui ni slogan, the branding and everything, but also the vibe na jinsi unavyotuelezea kazi ambazo umezifanya kwa muda mfupi.
Yes.
When was it found? Kabla hatujaendelea.
Impact Makers imeanzishwa mwaka huu, mwaka 2025 mwezi wa 4.
Mwaka huu.
So tuna kama miezi mitatu mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo miezi mitatu umeweza kufanya activities kiasi.
Yeah, hizo activities zote zimefanyika in this short time ya miezi mitatu.
Okay. Sasa wewe ni mwanafunzi.
Ndio.
Lakini pia tumeona katika kipindi hicho cha miezi mitatu umeweza kufanya a lot of activities.
Ndio. Yes.
Tunatamani kujua kama founder ni nini ambacho kwanza msukumo ambao ulikupelekea mpaka ukaanzisha hiyo Impact Movers.
Yes. Yes. Hiyo Impact Makers.
I mean, nini?
Impact Makers Tanzania.
Impact Makers, sorry.
Yeah.
Ni nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kufanya kitu ambacho hakikuingizii kipato chochote?
Yeah, ni kweli kabisa. Actually, yes.
Lakini hapo hapo kabla sijamaliza, lakini pia kipindi hichi huwa tunazungumza na vijana, na one of the core issue tunatamani vijana waweze kuzungumza, waweze kuona vijana wenzao wanachokifanya, lakini pia ku create impact kama unavyosema kwamba inawezekana, don't just sit around kama kijana, kwa sababu tayari kuna vijana ambao wanafanya wamefanikiwa, hata kama hawajafanikiwa, but they have taken the step.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah, kweli. They are doing something, yeah.
Kwa hiyo sisi tunatamani kujua ni nini kilichokusukuma mpaka ukaamua, let me start this Impact Makers, and who came up with the name, kwa sababu it's very powerful.
Okay. Yeah, thank you, thank you very much for the good question. Mimi kwenye utambulisho wangu nimesahau kuweka kwamba nimeokoka pia.
Amina.
Nimeokoka na nampenda Yesu, so tangu nimeokoka nafikiri kuna shauku kubwa sana ndani yangu ilikuwepo kwamba natakiwa nimtumikie Mungu, lakini lazima niwe wa huduma kwa jamii yangu.
Amina.
Lazima nifanye kitu kwa ajili ya jamii yangu.
Yes.
'Cause sisi kwetu tunaamini service ni ibada pia. So nilikuwa na hiyo haja ndani yangu, that argue that I should make an impact in my society.
Yes. Sure.
So siku moja nilikuwa natoka nyumbani naenda kanisani, hilo wazo likaja kwamba Blaze, you should, nafikiri Mungu pia anatusikia haja za mioyo yetu and all that. So hilo wazo la kuanzisha Impact Makers mimi lilikuja siku naenda kanisani. Like, you should start this thing, you should start serving with Impact Makers. Kwa hata hilo jina niseme ni Mungu mwenyewe tu amenipa. So yeah, na mimi ni mtu ambaye nikipata kitu Sipendi kona kona. I get something, I execute as soon as possible. So after getting the name, nikaenda nalo.
Tutarudi kwako kwa sababu tunatamani tujue.
Yeah.
Ndiyo, nimependa sana kwamba umeokoka, ni kitu kizuri kama kijana mdogo, lakini pia nitatamani sana uweze kuhamasisha vijana kwa sababu unajua kuna watu wanasema ukiokoka it's old fashion.
Yeah. Yeah.
We'll come back to that.
Okay.
This shirika, we ni nani?
Okay, I would say, okay.
Kwanza anzia kwa jina. Ehe, ujitambulishe kwa jina kwa kirefu, what do you do and tuendelee from there.
Okay. By name, my name is LK Elgin.
LKHN.
Yes. I'm an entrepreneur, but also in Impact Makers, I am the Partnerships and Fundraising Officer.
Okay.
Yes.
All right. So what is your role? We want to understand.
Okay. The role would say I am to play, and I'm still playing, and with the grace of God, I'll keep playing that role, is finding people who will be ready to work with us.
Yes.
That means the manpower and the resources to assist and partner with in this journey of the impact we intend to make in our society.
Okay. Yeah. All right. I was a little bit very encouraged, like how we got to know about Impact Makers. And for sure, I really want to commend you guys. You're very young, actually. So are you in school as well?
Yes, I'm in university first year.
Okay. Okay, first year.
Yeah.
So basically, I am so encouraged to see young people like you. You're still in school, but you're able to see the opportunities that is around. So exactly.
It's an honor.
So as a partnership officer and what
Fundraising.
fundraising is very, very crucial actually. I just want to understand, have you been able, because of course the founder has already told us that it's only 3 months, but with 3 months, you guys, you have done a lot of activities. There's fundraising, I mean, there's charity work you've done in Muhimbili.
Yeah. Yes.
There's also blood donation, if I'm not mistaken.
Yes.
Yeah.
There's also jogging. Actually, that's where I caught my attention, the way I was telling you that time.
Wow.
But also, you have also partnered with orphanage as well.
We visited an orphanage. Yes.
So let me ask you, so how are you able to mobilize resources?
Okay, so there's something called sharing information. We have social medias nowadays. So we have Instagram, we have got WhatsApp.
Yes.
So with that two crucial tools, you get to spread the word.
Yeah.
You spread the word, you get to meet somebody who also has an interest in what you're doing. So with that very method, that was how we got to meet a great society called Akida Recycling Society.
Okay, Akida.
Yes, Akida was our partner in the beach cleanup done last month.
I think I've heard.
Yes, at the Kawe Beach.
Okay.
So simply, so far, we have been able to do that with the work with the power of social media. But I believe we will get further with the two crucial elements. First of all, the founder and I are both people who believe in networking. So if we hear an event, we hear a conference, we always pop up. No matter what it takes, whether it's a paying event, whether it's a free event, regardless.
Yeah.
Because the more people you meet, the more opportunities you get to encounter.
Sure.
For example, there was a conference on April 26th. We got to meet the honorable founder of Rebi Foundation.
Okay.
She's called Rebecca Litaka. Such situations get to help you meet more opportunities, meet more people.
Exactly.
That's one. Two, the founder, something I have that I have to, with the grace of God, I've been able to earn is the eloquence in tongue and the eloquence of selling a pitch. I have a way that I can convince you to do something, but you'll still be hooked.
We want to hear about that. Okay, I want to hear about that.
So me knowing that I have the power to hook, help me keep you hooked. Someone would ask you, why should I work with you and not her?
Yeah. Yes.
So you have to know that point. Why Impact Makers and not somebody else?
Exactly.
That's something you, as a founder and as a partnership officer, we have managed to gain that stability.
Yeah. Yes.
That work with us, we are the youth. But not only that, our intention is to create a positive impact. But when working with somebody, you also have to look, what are his terms and conditions for working with you?
Sure. Is it favorable? Is it compliance and all that?
Is it favorable? Is it keeping you on in a tight corner?
Yes.
Such conditions in place.
Exactly.
So consider that I'm also taking law. That's something we have been able to managed throughout so far.
Yes.
But we intend to keep that so far.
All right.
Yes.
So actually coming to that, when you said that you're in school and your partnership and also fundraising, I really wanted to know, is it something that you're pursuing? But of course, you've told me now law, which is really now I can really relate. I wanted to understand because before I go to co-founder, to founder, it's Hasim. So how did you meet? Mlikutanaje? How did you meet you guys? I think I want you before I go to, how did you meet? Are you like a partnership? How is your organo structure? Just to understand, like, how is your structure? Like, is it an institution registered fully or whatever, or is it a foundation? What is it? I just want to know if you're really registered and how you're operating.
Okay, we would call it a non-government organization, an NGO.
Yeah.
But we're in the works of registering it.
Mm. Mm.
It's not completed, but it's already in the works.
Okay. All right.
Yes.
Okay.
Yes.
Okay. What do you have to tell somebody now that you have already, I believe mlivyoanza hili shirika, ninaamini mmeweza kuidentify areas.
Yes.
I think that was your question. You'll add that. Atakavyojibu, like, how do you normally identify? Mnawezaje kutafuta hizi fursa au kujua mahitaji haya? Like, kwa sababu nyinyi mnajitolea na of course Eika ametuambia pale kwamba no matter what, mkisikia kuna swala ambalo labda ina impact whatever you guys you're doing, you have to be there to create that impact.
Yes. Yeah. Yeah, sure. Yeah.
How do you identify those opportunities na mnajiengage vipi?
Like when you say opportunities unamaanisha hizi sehemu ambazo tunaenda kuzitembelea ku make an impact.
Mna mfumo fulani hivi ambao unawasaidia kujua okay, huku kuna uhitaji, tutafanya hii tuiache, kwa sababu there are so many people.
Yeah. Huku hakuna.
Mtu akisikia vitu vya bure, they will still come and look for you guys, yeah?
Yeah. That's very true.
Yeah.
Actually, kabla hatujaanza hii taasisi tulikutana kama uongozi, tukajiwekea mission yetu, tukajiwekea vision yetu, lakini pia tukaweka sehemu ambazo tunatamani tuziguse so far.
Mm. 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 Mm.
So tulivyoingia kwenye utendaji tulikuwa na roadmap nzima kwamba tutaanzia hapa, tutaenda hapa, tutaenda kwa hata kwenye kuidentify sehemu fulani tunahitajika, sehemu fulani tutafanya hivi, yani it's like we were already knowing where we were going before, yeah.
Mm. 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 Yeah, you already have a roadmap.
We already had a roadmap.
Yeah, sure.
Lakini as far as kuna power of social media pia amelizungumzia Elke, we are having a community right now.
Yes. Sure, true. Mm-hmm.
Kwa hiyo kama kutatokea sehemu yoyote ambayo tunahitajika, basi it's very easy to know kwamba Impact Makers kuna sehemu tunahitajika, naona tukafanya kitu fulani.
Mm. Mm.
So yeah, basically that's it.
Okay. In addition to that,
Yeah.
you have a roadmap.
Yeah.
But then when we talk about, umesema you can convince and do everything to make sure that you can convince maybe a donor or a partnership to work with A and not B, specifically to work with you guys. What are the mechanisms that you're using to ensure that you convince donor ambaye atakuwaita? Of course, I know you know that, but what are the mechanism ambazo mnazitumia? The whole idea with mind kwamba we are just empowering, tunajaribu ku encourage vijana waweze waache kukaa, like it is possible. Nyie hamna resources, remember, but you guys, you're there and you're doing great job actually.
Yeah.
Me, I'm so excited about you guys.
Thank you. It's a compliment. It's an honor.
Yeah, I'm so excited. 'Cause I really want to understand, like, how are you able to come through, right? How are you able to come through? Maybe you can just chip in.
Okay, when you are to ask, how do we manage to convince someone to work with us and not...
Mm. Yes.
Okay, we wouldn't say, in life they say life is a chess and not checkers.
Yeah. Yes.
At the same time, in life it's a competition.
Mm. Exactly.
Whoever hits the finishing line would get it. But they say the ends justify the means.
Exactly. Exactly.
So,
Mm-hmm.
to convince someone to work with you, give him your stats.
Mm.
If you give him your stats, he knows you have potential.
Exactly.
You give him your stats, show him what's your target.
Mm. Mm.
Once he sees you have provided a target that's worthy of his attention, you have him in place.
Mm. Yes.
Okay, you would ask, why a target?
Yes.
Every company has a vision, has a mission, but not plenty have fallen down, plenty are still struggling.
Mm-hmm. You can't just go without any. Yeah. Mm-hmm.
But also there's something called KPIs, proposals.
Mm-hmm.
But yes, so once you have a proposal that's convincing enough, it's like a bid.
Strategic plans and all that. Uh-huh. Mm-hmm. Yeah. Mm.
You give him a proposal, you win the bid.
Mm-hmm. Yeah.
So once you have his attention and the tender is yours.
Mm. Mm. Wow.
Yes.
I love that.
Yeah.
Like you have to start so for them to convince your whatever, whoever you need to work. So again, you see, this is a volunteer thing. Kwa hiyo definitely, I believe there's no a lot of pushing, because if you're ready and they see maybe sera zenu ni nzuri, basi wanawapa opportunity.
Yes.
Mi nataka nijue, kuna kijana ambaye anawatizama sasa hivi kabla hatujaingia kwenye break. Anatamani ajitolee na kujiunga na Impact Movers, right?
Yeah.
I am so excited the way you guys, you already know what you're doing and you already have a mission and vision. Lakini kuna kijana pale hajui anzie wapi. What do you have as a founder?
As a founder, naweza nikamshauri huyo kijana, unasema kuna msemo mzuri sana unasema wakati mzuri zaidi wa kupanda mti ulikuwa ni miaka 25 iliyopita.
Yes.
Lakini wakati bora zaidi wa kupanda mti mwingine ni leo.
Yes. Yeah.
So wewe kama kijana, hebu don't hesitate. Sisi nakumbuka tulianza, yani mimi I believe wewe anza alafu mambo mengine yote yatakuwa sawa as you go on. Sisi tulianza kama watu 6. The first volunteering session tumefanya, tulienda kutoa damu. Tulikuwa watu 6 7. Lakini as days goes on, sasa hivi tuna community ya watu zaidi ya 300 plus and we are growing. Yani kuna watu wengi wengi, vijana wengi sana wanatamani kujiunga na sisi.
That's very interesting. Yes.
Mpaka tunashindwa sasa tunafanyaje. So, lakini tunaweka mifumo ambayo itawaruhusu vijana wote ambao wanatamani kujiunga na sisi wajiunge. So wewe kijana ambaye unajiuliza utaanzia wapi, hebu take that idea, mkabidhi Mungu, alafu start as soon as possible. Yani don't wait.
Yes.
Act. Unajua Mungu pia anaona. Sasa ukikaa tu na kitu you don't act, Mungu mwenyewe atashindwa, ya ata intervene vipi?
True.
Lakini you have the idea and hapo hapo na the resources that you have unalifanyia kazi, everything is going to be okay.
Leo topic yetu inasema uvumilivu wa kijana wakati unajijenga.
Okay.
And I believe katika kuvolunteer this, you mentioned that there's a lot of opportunities because you get to meet people that you have not met, you create connection that you've not even think you'll ever meet. What can you tell somebody? Like, nyinyi mmejijengaje katika kuvolunteer this? Like, you're patient, you're not getting anything, you're just using your resources, your time, time is everything. Kwa hiyo wewe unamwambiaje kijana ambaye anaweza akatumia this chance katika uvumilivu, lakini ni yeye anajijenga just through your case studies?
Patience is a virtue which not many possess, but earning patience helps you build yourself.
Yes. Yeah.
As you meet obstacles along the way, they also give you lessons that you wouldn't have learned if you were staying idle.
Sure.
If you were staying idle, you wouldn't have learned that I need to fix this in a proposal, but you get to know that.
Yeah.
If you get to make 1, 2, 3 moves, you get to know that I should not prepare a proposal in such a manner. I shouldn't address someone in such a way. I should address him this way.
Yeah. Yeah.
I shouldn't be demanding of funds. I should be demanding of any assistance.
Yeah.
There are people who are not willing to give you their money, but are willing to give you their products.
I like that.
Okay, a good example is, let's say Azam Bakhresa is a good name, formidable name.
Yeah.
Him taking a risk on you to give you, 100, let's say 10 million, just as short as that. For him, it's measly cents, but him giving it to you is not an easy task. He's taking a very huge risk. But him giving you bottle cartons of water for you to host at your event is something very possible. So if you were staying idle, you wouldn't know that I shouldn't ask for funds. I should ask for any kind of assistance they can offer. Because if you display his products, you're displaying his name. Recently, a great entrepreneur known as Mo Dewji has released water bottles, which previously was not part of his product line. So if you're to use his water bottles, cartons in your jogging event, that means you're showing off his products, you're doing marketing for him.
Yeah, you're doing the marketing. Exactly. It's creating also opportunities for him.
Yes.
Yeah.
So he's creating his market line, while you're also feeding, you've managed to give your people something to drink.
Exactly.
So if you were staying idle, you wouldn't learn a few things in the course.
Yeah. Wakati tuko offline, mlikuwa mnasema beside that, you guys you also doing other things. Maybe to start with Blaze.
Yeah, asante sana kwa swali zuri. Actually, apart from that, kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni mjasiriamali as well. So I have an online store inaitwa BNC Stores. So BNC Stores utapata jezi, utapata raba nzuri, utapata outfit mbalimbali so far.
Wow.
Lakini pia ni co-founder wa clothing brand inaitwa,
Vijana, mnasikia? I'm so encouraged, you know, eh?
yeah, it's inaitwa Being That Guy. It's a clothing brand ambayo tunatengeneza t-shirt, tunatengeneza shorts and workout fits and all that. Being That Guy ambayo inamchochea kijana kuwa yule kijana ambaye Mungu alimuumba kuwa, Being That Guy.
Sorry, just personal.
Yeah.
You'll choose. How old are you?
I'm 19.
Thank you.
Yeah.
I'm coming to Elke. Beside being a lawyer in school, because they're in the making, yeah, becoming actually to advocacy, being the partnership officer and also fundraiser, but you're also somewhere, something you're doing it.
A lawyer in the making.
I want people to hear what exactly you're doing.
I have learned from Albert Nyagetera, CFE, and Edmund Munyagi. Don't rely on one source of income.
Exactly.
You need to diversify. You need to create a financial stability very early on. So what I do, I would say two things. I work with study abroad agencies, which help people get to study abroad, yes.
Study abroad agencies. Okay.
A very great, good company I work with is Pinnacle Africa. But if you'd like to see the rest, you can search on Instagram or any other platform, LK Study Abroad.
What do you do?
Okay.
Yeah.
So what I do for them, I help them recruit students who would like to study abroad. But of course, there are scholarships from 100% to full payments.
Okay. Okay.
Simply depends on the student's requirements.
Yeah. Yeah.
Yes. And on the other hand, I also am a forever living networking and sales agent.
Wow.
Yes.
You know why I wanted to bring this out? It's because you guys, you are very young.
Yes.
And there's somebody outside there, kuna kijana yuko kule nje, hajui purpose yake. Nimependa ulivyosema kwamba yani ni vizuri kuishi katika maisha ambayo Mungu amekuumba.
Umba.
But you see, you look at this young lady, very energized, very, big head, be minded. I'm so proud of you, and
Yeah.
Thank you.
please continue doing whatever you're doing. Going back to our discussion about Impact Makers.
Thank you. Yeah.
Ninajua shughuli za kujitolea zina changamoto nyingi.
Yeah.
Labda kama founder, unaweza uka highlight labda changamoto mbili.
Actually, kwenye kila kitu ambacho binadamu yoyote yule anafanya, changamoto ni kawaida, naweza nikasema hivyo, na ndo zinatujenga kuwa bora zaidi. So kwa upande wangu changamoto mbili kubwa ambazo nimekutana nazo kwenye kuanza, nafikiri ni ya kwanza kabisa ilikuwa kwenye upande wa funds. Kuna wakati unaandaa kwa mfano hivyo charity inahitaji funds so far. So mpaka siku 3 siku 4 kabla ya charity unakuta mbona kama mimi nina cash kiasi, lakini tunatamani tuiguse jamii kwa ukubwa fulani, lakini sasa mbona kama mfuko wetu haujakaa vizuri sana. So funds is one of the challenge, lakini tunamshukuru Mungu at the end kila kitu kinakaa sawa and life goes on. Lakini kitu kingine ni kwenye sisi tumelenga vijana. Sasa kwenye ule mwamko sasa tunatamani vijana wengi zaidi waje watu join and tufanye vitu kwa pamoja. Sasa unakuta kuna wakati mwamko wa vijana unakuwa upo chini kidogo kwenye kufanya vitu kwa ajili ya jamii yao, like hivi vitu mbona kama ni vya watu fulani tu, sisi vijana hebu acha tule bata kwanza sasa hivi, tukifika wakati fulani tutafanya. So it's also a challenge. We need more youth to join us and I believe we can make something big within our society and leave a mark here. Yeah.
What keeps going? What keeps you going katika hizo changamoto?
Nafikiri vision, ukishakuwa na vision no matter what, lakini we want to reach Canaan. So having the vision is everything regardless, kuna changamoto, kuna nini, lakini kwa sababu tunatamani tufike sehemu, kwa sababu sisi goal yetu ni kufikia watu milioni 50, kuimpact watu milioni 50 in the next 10 years.
Yes. So that is what I, yes. Yes, niliona. 50.
So regardless the changamoto, regardless the vitu vyote ambavyo tunapitia, tuna goal ambayo tunatamani tuifikie. Kwa hiyo inatufanya tuzidi kuendelea.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mmeweka KPIs ambazo zinawa lead.
Yeah.
So far mmefikia watu wangapi?
Mpaka sasa hivi tumefikia watu sio chini ya 20,000, kwa sababu we also do tunatoa elimu pia, ni sehemu ya kuimpact.
Wow.
So tunatumia mitandao ya kijamii vizuri sana.
Ukiingia kwenye TikTok yetu, ukiingia kwenye Instagram yetu, kuna video tulifanya kwamba mtoto wa kike pia aende shule na nafasi kubwa kwenye kuleta maendeleo. Ukiangalia na views huku kwenye Instagram ina 10,000 plus, TikTok ina 10,000 plus. Kwa hiyo tumewafikia watu 20,000 kirahisi sana na yeah, naamini kuna impact tumeifanya.
Yes. Yeah. Yeah. There's somebody who is listening, a young person, and is very interested to join Impact Movers. I don't know, Movers, Makers.
Makers, yeah.
Your movers, like I movers, you know, eh?
At the end of the day, it's a movement. Yes. Okay.
Impact Makers, sorry about that. So I want to know, what are the procedures? How do you vet?
Okay. So basically, most if you look at our platforms, you would see there's a link that leads you to the group, but also there's the founder's number.
Mm. Mm. Okay. Mm-hmm.
He's more like also the social marketing team at the same time, multitasking.
Yeah.
So at the same time, when you do visit that, if you do make contact, he would vet you by looking at your social media.
Mm.
What have you presented yourself as?
Mm.
Do you align with what we do?
Mm-hmm.
So somebody will tell you I'm interested, but his social media platform is filled with him at clubs and all that.
Mm. Yeah. Ah,
You see him showing off. Okay, basically, there's a principle that says the more God blesses you, the more you should give.
yeah. Of course.
Don't spend more.
Mm-hmm.
So if you look at someone's social media, someone's profile, someone's, you just don't match with what you're doing. You don't have the similar energy, similar vibes. That doesn't feel right. So that's one of the vetting ways I would say. So if you display yourself as this person, there's no way that we would entrust you with being part of us.
Mm.
They say you can't live both worlds.
Of course, you have to choose one.
Yes, yes.
Yeah. So, okay.
So that's one of the many ways. Yeah.
I just want, for the purpose of clarity and the viewers all over, because I know people are listening us from different avenues and platforms.
Yes.
Yeah.
What you said, it's like you have a WhatsApp or a portal that you put your details and you will be vetted based on how you've been behaving on the social media, right?
Yes.
Yeah, not exactly
Yes. Not
Uh-huh.
that one, lakini kwa sasa hivi tuna WhatsApp group.
Mm.
Nafikiri ndio njia rahisi zaidi ya kuwafikia vijana wengi sana.
Okay. Mm-hmm. Mm.
So si lengo letu ni kila kijana, hatutaki kubagua kijana yoyote, lakini kama Elke hapa alivyosema, hebu tujitahidi kudisplay upande mzuri sana wa kwetu.
Yes. Yeah. Mm.
Yaani when it comes to social media siku hizi imekuwa ni very potential.
Mm. Mm.
Hata mimi huwaga napata bahati ya watu kuni DM, we wanna join, we wanna do this and this, lakini kiukweli yeah, ni neema.
Mm. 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 Ni neema, sio bahati.
Lazima niingie kwenye akaunti yako kwanza nione unafanya nini.
Yes.
Kwa hiyo kama umejiweka katika sura fulani au umeweka kwenye namna, itakuwa rahisi sana mimi kuconnect na wewe, lakini kama nikikuona uendani na mimi inaweza isiwe rahisi kukufikia au kureact vile inavyotakiwa.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Mm.
So basically sisi tunamkaribisha kijana yoyote, hatutaki kubagua huyu au huyu, lakini if you really feel like you wanna make an impact, if you really feel like you wanna touch your society in one way or another, karibu sana Impact Makers.
Mm. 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 Yeah. My take home here is that you need to display yourself in a way that it will be repeatable, just for the purpose of the branding and also, vision
exactly.
Yeah.
and mission that you guys are doing.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo what is rai ya vijana ni kwamba ni vizuri pia kuwa na CV nzuri inside and outside.
Great.
Yes, exactly.
Yeah, that's what I'm seeing, kwamba vijana mnaotusikiza, japo kuwa this is a free voluntarily platform,
Yes.
Yeah.
again you cannot also get opportunity freely. Kwa hiyo ni vizuri sana kukaa katika utakatifu, katika mazingira mazuri
Great.
Mazuri.
ya presentation, which is the key.
Presentation. Credibility.
Exactly.
Yes.
I want to come back to you, Elke. You're a woman.
Yes.
Talk to that lady who is maybe in the village to sasa we are going to just that normal, kwa sababu for us vijana we are categorized in different way. Kuna mtu ambaye ana elimu nzuri just because of the mazingira aliyozoea, aliyopata, not by default, but alijikuta. Kuna mtu mwingine anaona this is not a platform, mbona tu ni kama platform ya wasomi, but kuna mtu who can really do a lot. But also with that platform kuna mtu ambaye hana digital phone to enable the person. Have you thought about that?
Okay, so I would say that you're most welcome.
Mm.
That's first. Second of all, whatever you have, whatever circumstance you're in, shouldn't be an obstacle, but instead embrace it to make a change.
Mm.
Because you see, you'd say that we're in degrees, but there's somebody else who entered in class 4, but has been able to embrace a skill or ability he or she possesses.
Mm. Mm. Yes. Mm. I love that.
So embrace, okay.
Rudia tena.
So, okay.
Rudia tena ili iwe clear. Na nitaomba usisitize kwa Kiswahili because I think you can really, not because that people cannot understand. Remember, you're talking to somebody who is really may even, yeah. It is very key. Yani natamani niwasikie.
Okay. So I'll repeat this again. No matter where you are, the time is now. You're welcome. Begin the change. Whatever you have, embrace it. Whether it's skill and ability, go for it.
Embrace it, it doesn't matter. And actually they are calling you. Wanakukaribisha. It doesn't matter about the level of education, the exposure and everything. As long as you have that passion of helping, the platform is open.
Yes, because, yeah, yes.
Okay.
Because if you'd say you use the qualification of income, if you'd look at mere math, 1,000, a mere 1,000 can help you buy 2 toothbrushes for an orphanage.
Yes.
A mere 500 can contribute to buying a bar of soap for a prison place. So the mere thing that you believe is simply mere or measly is actually a great impact. That 100, if you multiply it 10 times from 10 people, can do something great. Yani ile mia ile ukiweka mara 10.
Yeah.
Kwa ile mia, shilingi 100 kutoka kwa watu 10 inakuwa 1000.
Elfu moja? Yes.
Nanunua miswaki miwili. Hiyo 1000 hiyo hiyo ukichanga katika mfuko wa whatever you ukiamua cha kufanya. Ukiweka unanunua mche wa sabuni.
Ndio.
Wa mche wa sabuni unaweza ukaamua ukaipeleka kwa nini? Kituo cha yatima. Wakati huo huo, hiyo mche wa sabuni unaweza ukaenda wapi? Magerezani.
Ndio.
Wakati huo huo unaweza ukaenda ukakabidhi wale walioko mabarabarani, whatever, ukaweka sehemu moja ukasaidia katika siku. Kuona kwamba okay, kuna siku sisi tunatembelea tu katika siku za sikukuu kwamba sijione wapweke. Huo mche wa sabuni sisi tukawakusanya tu katika sikukuu tukawalisha, let's say biriani au wali maharage na hizo sabuni za kuogea. Ni kitu, ni jambo.
Sure.
Kwa hiyo chochote ulicho nacho wewe endelea nacho. Ukiona kwamba useme umeishia la 4 whatever, sisi tumebarikiwa kusoma, lakini wewe ambaye hujasoma, hicho ulicho nacho nenda nacho, tembea nacho. Mwingine anajua kuuza maepo mpaka ule mfuko unaisha. Wewe tembea nacho.
I love that.
Kwanza kabisa mimi nilisema nimeokoka.
Eh.
Kwa hiyo kabla sijaokoka niseme na mimi nilikuwa kwenye kundi la hao vijana ambao wamekata tamaa. Yaani hatujui tumekuja kufanya nini duniani, yaani tunaona this life is just for living, alafu maisha yaendelee. Lakini kitu ambacho naweza nikamwambia huyu kijana ambaye yupo kwenye process ya uvumilivu, haoni mafanikio lakini eventually mambo yatakaa sawa. Kitu cha kwanza ni alijue kusudi lake. Ukishajua umekuja kufanya nini duniani, mambo yanakuwa marahisi sana. Kwanza the discipline you create, kuna pia watu ambao utajiweka karibu na wewe. So huyu kijana kwanza kabisa ajitahidi sana, hebu ajitafute, ajue amekuja kufanya nini duniani. The moment you realize that, na hiyo unajua ukiwa karibu na Mungu, get close to your God, know umekuja duniani kufanya nini, alafu live that. Kitu kingine, anza hapo hapo ulipo. Yaani usisubiri sijui mpaka nifike labda mtaji wa 500,000, mtaji wa milioni 10, mtaji wa ndo nianze kufanya hiki kitu, sijui mpaka nijuane. No, no, no. Anza na iko iko kidogo ulichonacho, alafu as time goes on, mimi ni shahidi mzuri sana wa iko kitu. Yaani nilianza na kile kile kidogo kwa sababu mimi ni mjasiriamali, as I told you. Mimi nilianza biashara yangu na kama 20,000 tu hivi. Nikatengeneza logo, nikawa na post vitu mtandaoni. I get an order, nakimbia Kariakoo hivyo. Lakini as time went on, nikaanza kupeleka, kuna marafiki zangu hapo Canada, nimepeleka jezi Dubai, nimepeleka jezi wanafunzi wa Kitanzania waliopo India. So yeah, nilianza na 20,000 lakini sasa hivi I'm making big deals. So anza na iko iko kidogo ulichonacho, alafu people will appreciate.
The message here is like start where you are. Yeah, na uanze na hicho kidogo. But congratulations you guys, you're big and you be big. Lakini wakati tunaendelea
Yeah, amen.
Amen.
kuhitimisha, tunatamani kujua how do you create time? In a very one sentence, how do you create all this time? Nikiangalia wewe ni mjasiriamali, mambo ya design, I don't know you have a team or whatever. Nikiangalia sijui nini, how do you create that time?
Kwanza kabisa we have 24 hours. 24 hours ni nyingi sana kwa mtu ambaye ni discipline. Kwa hiyo kabla siku, leo siku inaisha, leo siku, si ndio? Kesho lazima uwe na daily routine kwamba kesho nafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajua muda fulani nitakuwa darasani, muda fulani kama nahitajika na Impact Makers nitakuwa huku, muda fulani kama ni orders za BNC basi nitadeal nazo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini most importantly ni discipline.
Mm.
Nafikiri kuwa tuna nidhamu ya muda kwamba natakiwa niwe darasani basi nitakuwa darasani.
Mm. Mm.
Natakiwa niwe Kariakoo na save hii biashara yangu basi nitakuwa Kariakoo and everything is gonna be on its place.
Mm. Okay. Where do we get you?
On the terms of Impact Makers, because that's the sole priority at the moment, because Steve Harvey and Luke Belmar have taught me in life, learn to give more and spend less.
Mm. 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 Mm.
And you have 24 hours per day. The rich don't sleep 8 hours per day.
Mm.
That's impossible.
Yeah.
So, with that being said, with terms of Impact Makers, in every social media platform you can imagine, we have managed to create a platform.
Mm. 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 Mm.
Being TikTok, which is currently the trend of the world right now, and Instagram being a very vital tool in communication today, we have a platform.
Mm. Mm. Mm.
If you head there, you would meet our contact details.
Mm.
Okay, you're wondering, I'm not on social media. I have a simply measly mere phone, a Swaswadu, a Nokia, a Tecno, that measly phone.
Mm. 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 Mm.
How do I get in touch with you? Okay, so the founder will outline his name.
Okay.
He's responsible for that sector in Impact Makers.
Okay. All right. Okay.
Yes.
Thank you so much.
Elke hajataja kampuni yako by the way,
As yeah, the other company, yeah, and the
Okay.
ungetuambia kampuni yako.
details. Thank you so much for that.
Yeah.
So if you're actually interested in getting to study abroad, whether from scholarships or full payments, because we do from India to all the way to Canada, very possible.
Mm. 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 Mm.
So on Instagram, TikTok, YouTube, you'll find by the name Elke Study Abroad.
Mm. Mm. Mm.
But if you want to make contact, you'll find my numbers outlined in the social media platforms as well.
Mm. Just mention them.
Okay?
Mention them, yeah.
07 73 30 72 75.
Mm-hmm. Repeat again your number.
07 73 30 72 75.
All right. What do you want to tell? What is that? Hata wasipokumbuka chochote katika hichi kipindi, but they will remember your last punching note, yeah, your last word. But then, as we close, mention your names, where your organization or institution is found, and how they can contact you.
Yeah. Yeah, thank you very much. Mimi with kitu cha muhimu zaidi ambacho naweza nikamwambia kijana, as you have said, unashangaa si ni vijana wadogo lakini tunafanya mambo makubwa. Mimi siogopi kusema hili na I'll say this. Knowing Jesus changed my life. That's it. So wewe kijana ambaye unanisikiliza sasa hivi, hebu encounter Jesus. Get to know Jesus, know your purpose and kila kitu kwenye maisha yako kitabadilika. And mwisho kabisa mimi na online store ambako utapata jezi, utapata sneakers, the best. Kwa hiyo nenda Instagram, search BNC Stores, utakuta hapo jezi, outfit and all that you want to look good. Lakini pia tuna clothing brand, as I said, tunauza t-shirt inaitwa Being That Guy. So ingia Instagram pia andika tu Being That Guy, utatukuta hapo. Namba zangu ni 0715056021. 0715056021.
Jamani, it has been a very good discussion. These people, they are so packed, unajua. Unatamani uongee the whole day, but we are so glad that you've been with us at Boresha Radio, and we will love to invite you again because you guys, you have a lot. Today it was about Impact Makers.
It was an honor, thank you.
Exactly, you're much welcome. It was about Impact Makers, but you guys, you have so many. I would really love to invite you for scholarship or whatever issues and see how maybe you can be able to educate people. But also with those jezi and every opportunity, uambie mtu ambaye hajui biashara anaanzaje, you know?
Yeah. Yeah. Kweli.
Umefanyaje? Unapeleka vitu mpaka India, Dubai,
Canada.
Canada. Yeah, you are an international entrepreneurship.
Yeah.
Kwa hiyo, this is very nice, and we are closing by saying that it has been Impact Makers, and we are encouraging young people.
Thank you.
Katika uvumilivu kuna kujenga. Ilka alituambia unakutana katika kujitolea, unajikuta unapata fursa ambazo zinaku display au zinakufanya nini, zinakuunganisha au kutanisha na watu ambao hukuwahi fikiria hata utakutana nao ama usingeweza kukutana nao katika hali ya kawaida.
Kweli kabisa.
Yeah, kwa hiyo of course this is Boresha Radio. Please follow us on all our platforms, and let's meet on Sunday.